Asante sana Mike Kaguongo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba viongozi wanaoegemea upande wa serikali ya Kenya Kwanza wamemtaka kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kuzingatia siasa za maendeleo badala ya kuendeleza migawanyiko ya kisiasa nchini. Mwandani wa Rais William Ruto Farouk Kibet akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu ametoa wito kwa viongozi wa upinzani kuachana na siasa za kikabila na badala yake kujikita katika mijadala ya kisiasa yenye kujenga taifa. Farouk amesisitiza kuwa siasa za mgawanyiko zinaweza kudhoofisha juhudi za serikali za kuunganisha Wakenya na kuendeleza maendeleo ya kitaifa. Naye seneta wa Tana River Danson Mungatana amemshutumu Gachagua akisema kuwa viongozi wa kisiasa hawapaswi kueneza madai yasiyo na msingi.
Haiwezekani kwamba watu ya upinzani ajenda yao kubwa ni kudivide Wakenya, kwamba wakiamka asubuhi ni kabila hii na kabila ile. Ni kwa nini watu ya upinzani hawana ajenda ya Wakenya? Ajenda yao kubwa sana katika taifa la Kenya ni uchochezi, mlima, mteremko, pakafu. Sisi tunawaambia nchi lazima iende mbele ikiwa na umoja ya Wakenya.
Wapinzani wetu wameangalia TV juzi na wakaona katika TV kuna rais mmoja hapo nchi ya Malawi ambaye alienda akasimama, alienda one term akasimama na akaanguka term ya pili. Huwezi kukompea ama kulinganisha Rais Lazarus Chakwera wa huko na huyu Rais William Samoei Ruto. Kazi ambayo Rais Ruto anafanya na ile ambayo rais huyo amepoteza nafasi anafanya ni tofauti. Huwezi kulinganisha mapapai na maembe, si hiyo ni vitu tofauti.